Arocho and Kwalanda. This is the only chance you have to impress. Let's go.
Mawato. Baba mzazi.
Amua, amua, amua.
Baba mzazi.
Amua.
Baba mzazi.
Katela, unaenda na
Yes.
Wacheni.
Fali ama sukuma Binogara.
Siku zote, siku zote.
Uona hiyo ngoma?
Two is better than one.
Mimi nakwambia jamani, hiyo ngoma wacheni tu bwana.
Imeleta morali.
Yaani tukae kwa mada.
Msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47, tunakukaribisha kwa saa mbili za gumzo la soka la Liga EPL na ligi hapa nyumbani SportPesa League, yani kote kule na mechi za kimataifa ambazo zitakuwa zikiandaliwa. Karibu uchangamke nasi kwenye 90 plus ndani ya Radio 47 na TV47. Kwa bahati nzuri wananiita Hassan Mwana wa Ali
Popote ulipo msikilizaji, natumai buheri wa afya. Mimi ni Fred Arocho.
Niite the queen of the mic, Atela Macy.
Julikana kama Tony Kwalanda.
aka
2 in 1.
Hey!
Two is better than one.
Kuna ngoma kali sana ya tarab naipenda ya mzee Yusufu, anasema 2 in 1
Wacha bwana. Atumesema ngoma ya nini?
Tarab.
Wajua msikilizaji pia aanze kujiandaa. Taarabu inakuja. Kauleni unanipata?
Walali sana. Nimekupata.
Umenipata?
Yaja, yaja, nimekupata.
Najua Kwalanda na Katela hawajatushika.
Haya sijashika, sijashika hiyo. Haya mjawashika hiyo.
Katela ameelewa.
Katela alikuwa kuwepo.
Katela ameelewa.
Alidondoka.
Alikuwa mpaka mwisho.
Eh?
Mimi
Kwani nani alikuwa anatubrief vile aliwekewa kamutika Kitui?
Hapana, Katela alidondoka.
Nilikuwa nimedondoka.
Katela alidondoka.
Wacha akae gizani.
Itanipata lakini wewe jua.
Ai, jamani.
Kwa hiyo msikilizaji, nianze na wewe. Tupo kwenye TikTok, naona Radio 47, ukurasa wetu FB wa Radio 47. Anza kuchangamka nasi, simu utatupigia lakini muhimu hii nambari ya WhatsApp Kwalanda 0719 739487, tutumie saizi.
Yes.
Call a friend.
Ndio.
Pema.
Nani huyo unamwaminia masuala ya kabumbu? Nasi tutampigia simu apate zawadi leo kutoka SportPesa.
Ndio.
Swali ni rahisi, kwanza kwangu ni rahisi, mboga nyepesi kabisa. Yes.
Anza kurusha.
Yes.
Upande wa television, mitandao
Kwenye na hata tayari sasa hivi niingia kwenye television hapa Facebook TV47 Digital najiona live, pia kwenye Facebook, YouTube kwenye TV47 pia niko pale, ama tuko pale live, na mitandao yote nyingine yenye X yote tuko live.
Ndio.
Kwenye inaitwa vipi hii nyingine? Hizo zingine zote ziko live wewe jua tu.
ziko live eh? Karibu sana, tuchangamke mpaka mwisho.
Hey.
Nikianza na mzee Arocho, weekend ilikuwaje baba?
Safi kabisa. Weekend imekuwa sawa. Kumekuwa na turbulence kidogo tu. Unajua unaposafiri kwa ndege utarajie turbulence. Ilitikisa kidogo lakini mambo sawa. Kama nilivyosema, tulivamia kambi ya jeshi. Tulivamia tu kambi ya jeshi na tukapata wanajeshi wana njaa, tukachukua alama zetu tatu kama kawaida na tukatoka kwenye kambi la jeshi.
Jeshi. Mkala biskuti za wanajeshi.
Tamu sana.
Tamu sana. Hiyo ni Tore Wowe.
Asante.
Iliweza kuipiga Ulinzi bao 1-0 na inapendeza kumwona Ukidi anatulia na mambo yanakwenda uzuri.
Asante. Asante.
Wajua Shabana ikifanya vizuri, Arocho akifurahi, I'm also happy.
Yes. No, the world is happy.
The world is happy.
Wakati Shabana inashinda, Gor Mahia wako sawa, ya Matere pia, lakini hii ya Matere hii tutaongea baadaye.
Tuli uwanja.
AP, umesema AP ya Ngoa
Epi Bomet.
APS Bomet.
iko sawa na the world is smiling.
Lakini Epi Bomet ilicheza kwenye shamba huko Brown Stadium ya Kericho.
Ai.
Tutayangazia baadaye. Katela weekend ilikuwaje? Arocho amefurahishwa na timu yake ya Shabana, wewe labda?
Hata mimi nimefurahia sana. Sasa tulijua kati ya the serikali and the sirkal.
Serikali.
Gani sasa ya ukweli? Na uliona serikali ndio inabaki kutamba.
Au si
Weekend has been fantastic. Nilifurahia sana.
Manake nasikia polisi dhidi ya Gor Mahia, mashabiki waliokuwa uwanjani Nyayo wananambia Polisi FC kina Aboud Omar walikuwa shaanza kijana nakwenda wapi kipe kitambulisho, goli imewatia pingu.
Wanacheza kidogo, wanacheza na bulletproof. Kukimbia ni shida. Defense huko chini sawa kabisa. Hapa juu waachie serikali. The serikali wabaki hapo down chini.
And you look amazing, by the way.
I thank you. Oh, oh.
You look good. Look amazing. I like your hairstyle.
Thank you.
You can also say some English.
If you like the hair on the head, me I'm downstairs.
VAR.
Ah, wewe anakula njano. Anakula njano.
VAR. Ka weekend kalikuwaje kwa Landa?
Ilikuwa fiti sana, nilifurahi sana. Kwanza najua Matere ilipigwa kule sehemu za Wendo kwa ile uwanja ambao ulikuwa unafanya bullfighting na car fighting.
Hizo ni visababu. Hizo ni visababu.
Ambani pia amelia uwanja.
Uwanja mbaya, hatuwezi haribu wachezaji wetu ama tufanye cheze 100% kwa uwanja ambao hauko certified.
Hizo ni kelele.
Uwanja ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya kabisa.
Hizo ni kelele.
So ndio maana hatukuweza kufunga mabao. Lakini nilifurahishwa na Nai Boys wakati walikuwa wanapiga pale Kariobangi
Naam.
Asante.
Sharks. Hiyo game ilikuwa moto kabisa. Yes, hapo nimemalizia mambo yangu.
Haya msikilizaji, ndio hivi tumeanza kipindi na hili joto tutakuwa nalo mpaka mwisho wa kipindi. Sasa kwa lano tuanzie na Gor Mahia. Hapo kwa Gor Mahia kwa sababu ali patron Gor Mahia sasa patron wamempata
Yes, kabisa.
Wana patron rasmi.
Rasmi Elo Alo.
Eliud Owalo.
Unajua kumekuwa na fununu na kuna wale wa kochokocho walikuwa wanajaribu kuweza kuichokora chokora meli.
Yes.
Walikuwa wamepanga kitu Wednesday. Walikuwa wamepanga kuenda mahali, kuenda kumuinstall jamaa fulani. Lakini hao jamaa zangu nikauliza 80 years. Awe hapa Gor Mahia 80. Nadhani mnanielewa ama mnielewi? 80 years.
The youth leader.
Youth leader. Mimi niliwaambia hapana.
Ako na Gen Z.
Gor Mahia inataka young vibrant leadership. Inataka mtu ambaye ana maono.
Kwa hiyo anachokisema Rocho ni kwamba kama mjombako alisikia intelligence yake ilifanya vizuri, the experts of riots walikuwa wameingia na yeye akawaweka kwenye fridge. Ndicho anachokisema Rocho, intelligence ilikuwa imefanya
Sasa ukiona hiyo
Ilifika.
Eliud Owalo.
barua iliandikwa jana.
Unaona kuna uharaka fulani.
Kuna kitu, lakini kongole kwa Eliud Owalo, kazi ambayo amefanya pale Gor Mahia inajieleza yenyewe. Owalo ni mtu ambayo juzi nimekuwa katika uzinduzi wa foundation yake.
Found wakfu. Naam.
Kwa kusema ukweli, the guy has a vision, the guy has the network.
Yeah, yes. Yes.
Gor Mahia kwa sasa inataka iende mahali Simba na Yanga wako, lakini sina 80 plus.
Kwa hiyo tunaweza tukaipata ni bite hapo hapo kwa Owalo.
Owalo, yes.
Tuone anasemaje.
Anatuambia kwamba bado Owalo bado hajafika kwenye mitandao yetu ya radio. Atafika kwa muda usiokuwa mrefu. Unajua mwelekezo wetu leo ni Sanik Mavindi.
Sanike.
Yeah.
Haya, kuna neno tutaichangamkia hiyo na tuone inakuwaje.
Yes. Na unasema kwamba acha niongezee kwamba hata kuna juzi wakati before hata Owalo aende kuzindua ile foundation yake, nakumbuka pia juzi aliweza kutangamana na wale wachezaji wa uchipukizi, wale youth team ya Gor Mahia pamoja na ile Gor Mahia Queens, na kuweza kuwakabidhi vifaa vya matumizi vya soka. Inamaanisha kwamba Eliud Owalo ni mchangamfu. Venye umesema 80 plus is not allowed. But you see ule wa 80 plus ako na Gen Z, ako associated na Gen Z. Unaona venye sasa Katela ameketi hapa, akikuja unasema kwamba unapenda nywele yake, mwingine anasema anapenda katikati hapa. Inamaanisha energy inatoka from all levels.
Sasa hiyo imeingiaje na?
Kwa Landa, this is a sports show.
I wonder.
Tutumie msamiati wa michezo. Mambo jinsi yalivyokuwa ndo kama hayo. Sasa hayo atakapokuwa tayari tutampata.
Atatuambia mbele.
Sasa tuende kwa hii ya Shabana.
Yes.
Shabana ikipata ushindi dhidi ya Ulinzi na baada ya pambano, ilikuwa pambano zuri sana. Walifunga mapema, Rocho alikuwa pia uwanjani Sports Complex, na baada ya hilo bao wakapata ushindi na kukawa na utulivu fulani.
Okay, ilikuwa asubuhi na mapema.
Walizungumza baadhi ya wadau baada ya mechi hiyo.
Mechi ya Shabana ndio. Kwa hivyo of course najua Sanika amesema kwamba utatupatia teleza na hiyo ya Shabana tafadhali.
Bila shaka.
Yes.
Tukisua, lakini cha msingi ni kuwahimiza wale vijana ambao wako hapa kwa sababu wana talanta waweze ku bring out the best out of them so that wanaweza kuirudisha hadhi ya timu mahali ambapo inafaa kuwa.
I believe tuliwaambia wakuja wacheze ball because ukiangalia kiwanja inachezeka, so tulitaka wacheze ball, waji express, ilikuwa waji express, wa make their own decisions, na ukiangalia most of the time wame make decisions zao, na hizo decisions zao ndo zimefanya tukapata nini ushindi leo.
Na huyo Kidi usisahau kwamba yeye nafikiri na Mluya wapo kwenye technical bench under
Under 17.
Under
17 ya
Ndio.
17.
Junior Stars. Tunawatakia kila laheri. Na Katela ametoa kauli nzuri sana pale, uwanja unachezeka. Unajua ni kwa nini wiki hii watu wamelia sana viwanja? Fred Ambani huyo hapa nikitumia kwa Landa amelia Awendo.
Awe ndo noma.
Mathare United pia walilia.
Epi Bomet na Mathare uliona kule Kericho lilikuwa ni tope tope tope, wakati wa mvua tutapata shida.
Yes.
Shida.
Sana.
Gor Mahia wao uwanjani Nyayo ilikuwa nywee, hakuna kilio.
Yeah, nyoyo kwa vizuri. Yes.
But ukiangalia game, tuseme game kama ya Mathare, hata ungeona picha ambazo wachezaji walikuwa wanapigwa, my friend. Hata hiyo kabla mechi ianze kulikuwa na zitagwa trails, sijui ni lori ya miwa ilipita hapo katikati.
Thank you. Tractor ya
Pale Awendo.
Kuna kuna Hizo mi kitu, tafadhali watu waheshimu tu viwanja.
miwa.
Kama uwanja ni wa mpira, ibaki ni ya mpira. Other things, it's very disrespectful. Uwanja juzi tumeset standards hapa, at least tunapanda time ya CHAN. Alafu kidogo tuone ligi inachezwa kwa mahali ambapo
Yeah. Na unakumbuka hata kuna wakati tumeyazungumzia haya mechi ya Shabana kule Gusii pia tuliona kuna wakati Gusii uwanja ulikuwa umetumika kwa shughuli nyinginezo, sio?
drill imepita. Juzi pia Arocho akiwa hapa Mombasa akasema
Angalia, angalia jamani.
Angalia.
asubuhi pale coach ule mtu wa coach Kabedhi alisema walikuwa wanatoa maji na mikono.
Sasa hizi ni
At least makosa, it's very shameful.
Hiyo ni uwanja wa Kericho.
At least hata picha ambazo zinaenda kwenye mitandao unaona mchezaji ni matope, unadhani kidogo amewekwa kwa sewage anatolewa.
La.
I think something has to be done about these stadiums. Kama ni study, ibaki ni stadium.
Manake hapa ni kama wanavua samaki.
This is shameful. Hawa ni ball boys.
Ball boys.
Yeah.
Mimi shida yangu kubwa, sitalaumu shirikisho, sitalaumu klabu, maanake uwanja huu si wa klabu. Unajua uwanja huu ulikarabatiwa na pesa ya Wakenya ilitumika pesa nyingi sana kukarabati uwanja huu wa Kericho. Ama kwa hakika jamani, this is the same case na Mbaraki. We are just using money mingi zinaenda kwa mifuko ya watu.
Vile
Hebu angalia uwanja huu.
Na kingine ambacho nikiona yeye nazungumza, hata kocha wa Mathare baada ya hili pambano aliteta sana, akasema wajua aliitaje? Ni shamba la mpunga, rice plantation.
hey.
Yes.
Aliita uwanja Coach Kamau alisema hili ni shamba la mpunga, shamba la mpunga, sio
wanasema walikuwa wanatoa maji na mikono. It's very shameful.
Na hapa Kauleni, mlipa ushuru wa Kenya alitumia pesa mingi sana kwa uwanja huu.
uwanja.
Kitu ambacho hufanyika na hivi viwanja, Arocho ndio governor, anatafuta shemeji yake ndiye aende atengeze uwanja huu. Unajua uwanja ina design yake, ina drainage system yake. Yaani architectural work ya uwanja ni tofauti na ya kutengeza nyumba.
Kweli.
Ya manake nikiona hiyo hali,
Sasa wewe angalia.
Ay.
hata mchezaji unaweza ukatoka uwanjani umepofuka, una uwezo wa kuona.
Bilharzia.
Hii hata si bilharzia.
Kono kono.
Hii hata si bilharzia. Inaitwa nini ile? Unaweza pata na typhoid na ile ugonjwa kitu ikikukata inaitwaga nini?
Cholera pia una
Tetanus ama
tetanus.
Tetanus.
Nyinyi
Amopa, it's very shameful having such images, and that tunasema ni ligi.
Ah, no.
Juzi tu hapa tumeongeza class kidogo. At least pia wachezaji sometimes kuna kataeni, hata mkifika uwanja kataa.
Hiyo uwezi utakataje wewe
no, unacheka.
Arocho
Katela?
No, tulikuwa na conversation, ni ukweli.
hiyo kataa because it's not
Nilikuwa na conversation na coach KK na wa Mseto FC, na nilikuwa pamoja na nani mwingine alikuwa na huyu jamaa Dantos Sibola.
Jamani sikizeni.
Wakaniambia kwamba vilabu vya humu nchini havichukui seriousness that administration part, whereby for example ule jamaa ambaye akona anashughulikia masala ya kwenda kufanya to go ahead ile kazi kama Obango. Kama Obango anaenda ahead kwenda kuconfirm kwamba huu uwanja unachezeka ama hoteli ziko sawa ama kuna security, kuna kila kitu. Hizo vitu zilifanywa na Mathare ama na hiyo timu nyingine ama zilifanywa na
Kwa Landa acha Epi
Hey.
AFC level.
ndo alikuwa wenyeji hiyo mechi yao ya Mathare.
Yes. Ndio nasema.
Lakini nitakwambia kitu kimoja kwamba pia wewe unaukataa uwanja ukiwa una uwanja wako, jambo la kwanza. Jambo la pili, unajua unaweza fanya reke lakini usijue mvua.
Haina shida. Do all those statistics, but again do a report before your game ifike, before hii Jumapili ama Jumamosi mwende kucheza, mkuwe mmefanya report, na hata mkicheza mnacheza in protest, ndo if case anything you have something on paper to prove.
Unajua mimi na pishana na Kwalanda. Hii ni uwanja wa AP. Matchcom anasema mechi iendelee. Wewe ususie mechi.
Utasusia.
Hautasusia, referee ataamua ndio yes, lakini
Kwa sababu wajua yeye akiudundisha mpira na udunde.
Unajua huwezi susia. Akisema mpira utaendelea, wewe ukisusia utapoteza alama.
play in protest. Ndio later on you can submit evidence and say, hey, either tulipoteza ama tulishinda ama tulikadraw sababu ya hizi.
Dakika 20 baada ya saa 4, msikilizaji, kabla ya kukuhusisha pia nilikuwa natamani sana kama ipo kauli ya Ambani
Walikuwa wamesema kwamba Ambani. Oh, wako nao Sanik Mara kweli.
FC Leopards ilipocheza na vijana wa Mara Sugar, manake Manoa alipata ushindi, alizungumza na Ambani pia akazungumza. Kama wapo tuwapate kabla ya kumaliza.
Alafu nimeona pia ile ya Gor Mahia ilikuwa tayari, ilianza kutembea kwenye screen, lakini sawa.
So, sawa. Sanik, tupatie ile basi ya kauli za Fred Ambani pamoja na yule kocha Edward Manoa kama yupo tuweze kuwasikia, kisha baadaye Gor Mahia.
Imekuwa muda mrefu. Kwa hivyo nafikiria itaweza kubuild ile confidence ambayo imekuwa ikitutoroka toroka especially hapa nyumbani.
Kumekuwa kuna pressure nyingi sana hapa. Lakini leo at least imeleta nafuu. Na pongezi kwa vijana.
Mwenyezi Mungu hatuwezi sema ni tunaweza lazimisha kuchange vitu sha happen, tushafungwa, tusahau mambo hii game, tuangalie mambo game next.
Anaongea kama nduguye yule mwenyekiti wa timu na Rocho alikuwa tunapiga gumzo hapa vita vya Mara Sugar na Ingwe tangu ile FKF Cup, na msimu jana Ingwe ilipata draw na ikashinda mechi nyingine, lakini Mara nafikiri wameshinda mechi mbili pekee msimu huu na unaona Manoa rafiki yangu angalau ametuliza, anaweza akapumua na inapendeza ajabu. Sasa Arocho, twende nje kidogo ya mipaka. Manchester United ilipata alama kubwa sana na
Yaani hatutaongelea Shaba. Aje, twende nje.
kwa nini? Time ile nafukuzana nayo naarifiwa.
Okay, sawa.
Ulikuwa unataka kusema nini kuhusu Shabana?
No, unajua kuna msikilizaji na mtazamaji hajajua matokeo.
Haya wapi?
Acha wewe.
Ngoja. Si hata tulipata hapa kauli ya Okidi na Steven Ochola.
Na hata tukianza
Kitambo.
Wakufunzi
Hata tukianza aliongea.
Kuna yule msikilizaji ama mtazamaji ndiye ameingia.
alianza nayo.
Ndiye ameingia.
Arocho, are you with us?
Ushaona bwana? Sasa ule ndiye ameingia. Hajui kuliendaje.
Unaambiwa asiyekuwepo. Uliwaambia mashabiki wa Man U wafurahi kuondoka na alama pale.
Alama. Unajua mechi 7 sasa. Mechi 7 United hajaweza kumfunga mwana Tottenham.
Tottenham.
Na msimu jana Tottenham alimfunga United. Jamani, wana mashabiki wa United tuache kierere. Tuache kuanza kuporomoka, nikitumia neno hilo kuporomoka. United kwa sasa akipata alama kwa Tottenham anamshukuru Subhana, anamwambia alhamdulillah. Manake huyu United huu moja sio. Mimi mtu ambaye nilimonea huruma wiki hii ni Arsenal. Wajua Arsenal mechi 15. Sunderland hajapata ushindi dhidi ya Arsenal.
Ndio, naam.
Sasa leo anapiga sare, huyo ndo namuonea huruma.
Na wakati unamuonea huruma kwa sababu hata ile United imesawazisha dakika za jioni. Arsenal unamuonea huruma kama anavyosema Rocho, alikuwa na rekodi nzuri ya kutofungwa, lakini ubikira ukavunjwa, alafu amefungwa bao dakika nyingi kisirani sana. Mashabiki wa Arsenal nafikiri Arteta has set the bar this high kwamba wao kwenda draw, mahasimu mmesherekea mchana kutwa. Ni kama wamepoteza Arsenal.